Wenye hisa katika ardhi inayokumbwa na mzozo ya Embakasi wamerejelea wito wao kwa serikali kutatua mgogoro kuhusu umiliki wa ardhi hiyo.
Na kwingineko, wakongwe wamehimizwa kujisajili katika mpango wa serikali wa Inua Jamii.
Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi.
Wakati shughuli ya kuwasajili wakongwe katika mpango wa utunzi wa jamii ikiingia mkondo wa mwisho, kamishna wa kaunti ya Busia amewatahadharisha wale wanaopokea malipo ya kustaafu dhidi ya kujisajili katika mpango huo. Zaidi ya wazee 2000 walijitokeza katika kaunti hiyo kusajiliwa.
Kama uko na pension huwezi kula kwa sahani mbili, unakula moja, unachukua pension ama hii ingine. Na kama uko na pension, tafadhali wachia yule hana pension, na mtu asiwachwe kule vijijini. Tunataka 100% registration.
Kwingineko, wanahisa wa kampuni ya ununuzi na uuzaji ardhi Embakasi inayokumbana mizozo waliohudhuria mazishi ya mwenyekiti wa nne wa kampuni hiyo James Njoroge walitoa wito kwa serikali kusuluhisha zogo hilo.
Kwa sababu alipigania haki za mashamba ya Embakasi Ranching. Hii mashamba imekuwa na shida na amekuwa champion mkubwa sana wa kuhakikisha ya kwamba hawa mashareholders watapata haki yao.
Lakini ombi langu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi tulikuchagua uje ufagie hii ukora yote umesema. Watu wote wako mashamba ya cooperative societies wapewe title deeds, wajitenge, waache ukora hii ya cooperative society.
Na katika kaunti ya Laikipia, mali ambayo thamani yake haijabainishwa iliteketea wakati wa mkasa wa moto. Chifu wa eneo hilo Patrick Mahinda akithibitisha kisa hicho alisema kuwa chanzo cha moto huo uliozuka mwendo wa saa 2 asubuhi bado hakijabainika.
Ingawaje nilitoka kwa nyumba nikiwa salama, lakini nimerudi cha mshangao, nimepata kila kitu kimeungua, hakuna hata nguo, viatu, vitu ya kazi yote imeungua. Sasa sioni penye nitaanzia, lakini naomba wahisani wote ambao wako na moyo mkunjufu watusaidie.
Kila kitu kimechomekea kwa nyumba, hakuna hata kitu tumetoa hata kwa nyumba hata moja. Na hivyo tunaomba tusaidiwe tu.
Tungetoa wito kwa wahisani ambao mtu angekuwa na kitu chake, iwe ni nguo ama chakula, tusaidie walioathiriwa katika haya maeneo.
Nao serikali ya kaunti ya Mandera imezindua awamu ya tatu ya utoaji fedha za kufadhili masomo ya wanafunzi wa shule zote za sekondari katika eneo hilo.
I hereby direct Mandera County Bursary Board to release with immediate effect the third term fees for 61 public secondary schools in Mandera County.
Hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Meru ikishirikiana na wadau imezindua shughuli ya kuhamasisha makundi ya wanawake pamoja na vijana kuhusu njia bora za utupaji takataka.
Na vile tutaendelea kupanua huu mradi. Huu mradi ni kuanza, tunaanza. Tuko na effect for 4 years.
Sio tu kwa kumaliza hiyo waste ambayo inatoka kwenye masoko ambayo tutakuwa tunafanyia kazi, lakini pia tutapata organic waste ambayo wakulima wadogo wadogo wanaweza kutumia kwa mimea yao.
Wakati huo huo, wanawake walio na ugonjwa wa nasuri wanaendelea kupokea msaada wa kimatibabu kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali.
Na akaniondolea hii shida. Wakati rafiki yangu alikuja kwangu akanielezea juu ya hii shirika yenye natili na fistula, nikaenda kule Kitale nikatibiwa, nikashonelewa vizuri. Wakati huu mimi niko tu sawa.
Na hatimaye serikali ya kaunti ya Kiambu imeanzisha mpango wa dharura wa uhamasishaji katika wadi 60 kuhusu mbinu za kukabiliana na athari za mvua ya El Nino.
Mahali hufungika, tumetumana kufungua kila mahali, ndipo wakati mvua inanyesha maji yaweze kupita.